Unachukuliwa unapelekwa kwenye wilaya maskini ili kuja kuhujumu wilaya yako iwe maskini kama Iramba ilivyo maskini. Mbunge wa Iramba ambaye ni mweka hazina wa taifa wa CCM ndiye amefadhili ile kambi. Mweka hazina wa CCM. Mbunge anafadhili ujambazi. Nimeapa juzi Bwana Mwigulu nilimwambia kama mpaka Jumatatu saa 12 jioni alieleza huko Igunga kwenye uzinduzi kwamba Chadema inawamwagia watu tindikali na imemwagia kijana moja tindikali pale Igunga. Wanaeleza propaganda. Wao ndio wamefundisha vijana wetu kwenda kumwaga tindikali, ndio walichofundisha wao vijana. Wako hapa tena, wako mstari huu. Sasa mimi namwambia sina muda wa kujibizana naye tena. Yeye ni mwongo, yeye ni mwizi, yeye ni mla rushwa na mtoa rushwa. Sina muda wa kujibizana na Mwigulu, ni mtu mdogo sana nchi hii, hana dhamira, mbunge mwongo, mimi sina heshima naye. Barua hii hapa aliyosema imeandikwa kwanza, akasema imeandikwa kwa waziri mkuu. Leo asubuhi amebadilisha, anasema imeandikwa kwa mkuu wa mkoa. Barua hii hapa. Hii barua imeandikwa kwa msimamizi wa uchaguzi, wala sio kwa mkuu wa mkoa. Barua hii imeandikwa, tunalalamika vitendo vya rushwa vilivyofanywa na watu wa CCM, akiwemo Bwana Mwigulu mweka hazina wa CCM ambaye ndiye mratibu wa uchaguzi hapa. Kitendo cha kwanza tulicholalamika ni mkuu wa mkoa alipita hapa wakati Tume ya Taifa imetangaza ratiba ya uchaguzi, anapita anawalazimisha, nye pandisheni bei ya pamba kwa sababu Chadema itatupiga bao. Tukalalamikia hiyo kwamba hiyo ni rushwa. Ndicho kama anacholalamika ndio, basi ni hii hapa, na barua nitawapa muondoke nayo mkamjibu hiyo, ionekane kwenye TV kama yeye alivyojibu kwenye TV, ili wananchi hao wasiendelee kupoteshwa. Kwa barua hii na kwa tuhuma zilizoko, Mwigulu ni mwongo, Mwigulu ni mtoa rushwa, TAKUKURU wameshindwa kumdhibiti, polisi ambao wana nakala wameshindwa kumdhibiti. Nchi hii hatuwezi kuachia mikononi mwa fisi tena. Nchi hii hatuwezi kuachia mikononi mwa fisi walioifikisha taifa hili hapa. Watu wanakaa kwenye nyumba za tembe ni kwa sababu ya hii hujuma. Usiku wanakuja wanagawa hela shilingi 2000, wewe unakaa kwenye tembe shilingi 2000 na kapelo. Wakina mama mtapata laana. Unatumia kipande cha kanga, wajukuu zako